Kwa hii video nilikaa na Jimmy wakati Cynthia alikuwa amelala mchana. Tulipiga story, tulinoa visu, hata tulipiga story na Mama Jimmy. Natumai mtafurahia. Hii ni channel ya Baba Jimmy na familia. Karibuni. Sasa tuko hapa na Jimmy. Jimmy, leo tunataka kufanya nini?
Kuna kisu.
Tunanoa kisu. Kitu tu simple yani, hatuna mambo mingi leo. Najua content ingine ni ile tu yani yenye tunafanya vitu vya kawaida tu. So leo nimefanya kazi ya kuundaunda vitu kwa nyumba hapa. Sasa nataka kunoa visu. Jimmy, onyesha yako hapo kwa kunoa kisu tuone. Ndio hii hapa. Ndio hii, tuko na visu mingi hapa za jikoni. So tunataka kunoa hizi visu zote.
Inachukua vizuri.
Inachukua vizuri. Haya, ama uende usimame hapa. Si ndio? Haya, hapa inachukua vizuri.
Inachukua tu yote.
Sasa.
Hata inachukua mguu, inachukua hii kitu.
Yote?
Yote hata mpaka hii, hata yote hizi.
Sawa. Haya. Sawa, acha tuone. Acha ni set hii. Alafu tuanze kunoa, si ndio? Sasa kwanza tuone kama kisu ni sharp. Hii hata nikijaribu haikati, hii kisu si sharp. Sasa nataka kunoa na hii kisu, hii kitu si ngumu kunoa. Bas, sasa hii nimenoa kwanza.
Kitu inaendanga hivi.
Sasa nabadilisha hii. Kuna ile mzito feel uone. Hii inakaaje? Hii ni rough. Unaona? Sasa inafaa kutafuta ile yenye inakaa smooth. Sasa hii ni smooth kiasi kwa hiyo. Sasa tutaweka hii. Bas, Jimmy. Tuone kama ni sharp. Tuone, songa. Sasa ni sharp. Sasa mama anaweza tumia kupika. Asante sana kuangalia hii video. Unajua kutengeneza hizi video iko na kazi mingi kwangu, na naomba kama unaweza kutusaidia mahali padogo tu na uweze kusubscribe na uweze kushare hii video na wengine, hiyo itatusaidia mahali pakubwa sana. Asante na wacha Mungu awabariki. Hiyo iko sawa. Tuache ikuwe hivi. Sishike. Hii ni sharp.
Shika hapa chini.
Hii unajua hii ni sharp sana.
Sharp. Sharp sana.
Haya, sasa hii imeisha. Sasa nirudishe hii rough na nifanye visu zote, si ndio? Haya.
Iko visu nyingi sana.
Sana. Iko sawa? Jimmy.
Hmm?
Haya, tumefanya nini?
Tumeunda stima.
Tumeenda tumeunda, kuna waya ya stima imekuwa inasumbua kidogo, sasa tumeenda kuunda na imetusumbua kidogo, lakini saa hii inafanya sasa iko sawa. Alafu hizo visu ikakuwaje sasa?
Nzuri.
Ikakuwa mzuri. Imekuwa sharp ama si sharp?
Kwa sharp.
Imekuwa sharp.
Mimi pia amekata karatasi.
Jimmy alikata karatasi mwenyewe bila mtu kumsaidia, akajaribu kupima kama kisu ni sharp, si ndio? Na ukaona aje?
Nzuri sana.
Ni mzuri sana. Hiyo iko sawa. Sasa mama anaweza furahia. Mama Jimmy, kuja ueleze hapa kidogo. Huwa nafurahia tukiunda visu, nikinoa hizo visu unapenda.
Yeah. Lakini inanikatanga sasa
Sasa inafaa uchunge.
ndachunga tu.
Unajua huyu Mama Jimmy naye anachekesha kwa sababu kuna wakati Yenye sikukuwa nanoa visu sana, sikujua sana tukiwa Kenya. Na alizoea tu visu si sharp. Haya, kuna wakati nikaanza kujifunza kunoa visu na nilikuwa natumia mawe tu ya kawaida wakati niko Kenya, na nilijifunza kunoa visu sana. Nikanoa zikakuwa tu sharp. Zikakuwa kali sana, si ndio?
Mm.
Akaanza akajikata. Akaanza kujikata, nikamwambia achunge asijikate. Na baadaye akaanza kulalamika wakati na dal. So yani alikuwa na complain ati ni sharp sana, lakini akazoea kama iko sawa, yani akazoea kama ni sharp, kama ni kali. So sasa umezoea, si ndio?
Mm.
Sasa unatakanga tu ikae sharp.
Lakini unajua Kenya ilikuwa nakata sukuma na mkono nini. Iko sasa ndio maana sasa unajua hapa hakuna vitu sukuma sana nini.
Oh, kweli hapa hakuna kukata sukuma na mikono sana, si ndio?
Sasa hapo unajua nyanya na vitunguu unaweza tumia nini cutting board.
Unajua hiyo ni different moja ya Kenya na hapa Amerika. Unajua Amerika watu wengi wanatumia kitu inaitwa cutting board, yani kambao ya kukatia.
Hata Kenya tulikuwa nayo, tulikuwa natumianga sana, lakini mimi nilipenda tu kutumia sukuma mkono.
But watu wengi wajazoea hiyo huko Kenya. Lakini watu wengi huko Kenya wamezoea tu kukata vitu kwa mkono.
Hapa.
Mm.
Kama nyanya, kitunguu, sukuma, wanakata tu kwa mkono. Lakini hapa Amerika si rahisi, watu hawakati kitu kama iko kwa mkono, wanaweka kwa cutting board ndio wakate. Mama Jimmy, wewe uchangamuki leo umesuba.
Hapana, silikuwa nilitaka kuniuliza juu ya kisu, sasa nilikuja tu kujibu.
Wakenya huwa wanajikatanga kidogo.
Na sasa nimenyamaza.
Umesuba, mawazo iko wapi?
Wewe siku zingine Wakenya wanajikatanga kidogo.
Mimi? Mimi nimejikata. Hata siku moja nilijikata tu sana, hata hii kidole nilikata mbele ikatoka siku moja. Wewe ulikuwa umeona hiyo?
Hmm?
Jimmy, ulikuwa umeona siku yenye nilijikata ama hukuona? Yenye nilijikata kidole.
Niliona.
Nilikata tu kidole ikatoka tu mbele. Lakini uzuri sikukata paka kwa mfupa. Sasa nikapona. Yaani si yote, mbele tu kiasi.
Nikata yote.
Hapa mbele. Sio iko alama. Nilipona lakini bado inaonekana tu, yani alama iko hapo.
Mm.
Mama Jimmy, mawazo iko mbali leo.
Hapana.
Unafikiria nini?
Sifikiri kitu nilikuwa na wewe unaongea.
Uongo.
Ah, unafikiria tunaangalia vitu huko nje.
Kora kabisa, lazima unafikiria kitu. Lakini iko sawa. So, Jimmy, unataka tuende tuunde nini sai?
Video.
Video. Sawa, mimi na Jimmy acha tuende tuunde video. Kuna music video niko naunda. Nataka kuendelea kuiunda pole pole. Na Jimmy akae huko na mimi nikiunda. Unajua Cynthia ni mdogo, sasa yeye ameenda kulala. Ni mchana, sasa ni saa 7:47 ya mchana, na Cynthia unajua venye bado ni mdogo, yeye bado anakuanga na nap time, so ameenda kulala, lakini Jimmy ni big boy, si ndio? Wewe uko na miaka ngapi?
5.
Uko na miaka 5. Sasa wewe unalalanga kila siku kweli? Unalalanga kila siku kweli? Yeye ni mkubwa.
Yani siku ingine nalala, siku ingine silali.
Siku nyingine analala, siku nyingine halali. Lakini hiyo iko sawa. Siku moja ukikuwa mkubwa kabisa sasa kama miaka 6, si ndio?
Kama 6.
Ukikuwa 6 pengine utaacha kulala mchana kabisa, si ndio? Utafurahi. Sawa sawa. So nafikiri kwa leo ni hiyo tu.